Hello, hello, mnaoendelea kufuatilia mwendelezo wa hobi yangu. Leo nataka niwaonyeshe hobi yangu ya tatu. Hobi yangu hii huwa naifanya kipindi kingine tofauti kwa sababu huku Switzerland, niseme maeneo mengine ya Ulaya, kuna baridi sana na baridi huwa inachukua zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo kipindi hicho cha baridi, mimi ni mwoga wa baridi, sipendi kwenda nje. Kwa hiyo nautumiaga huo muda kwa ajili ya kufanya kitu kingine tofauti. Napenda kazi za mikono, yani kazi zozote zile ni za mikono napenda sana. Kwa hiyo ikanichukua muda fulani, nilichukua muda fulani kujifunza kutumia YouTube kuliko kukaa kuangalia tu siku inaendaje, basi nikaingia YouTube nikaanza kujifunza kushona baadhi ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo huwa nashona hasa na pia natumia vitenge vya kutoka nyumbani au muda mwingine huwa natumia vitambaa tu ambavyo vinapatikana huku. Japo vitambaa vyao vina bei sana, lakini huwa najitahidi hata nitumie zaidi vitenge na kanga, ambapo nikitengeneza vitu vyangu tofauti, yani kuna vitu vingi ambavyo navitengeneza huwa naenda navyo sokoni. Mfano nikishona vitu kama hivi, nikishona ka shati au sketi, watu wengine wanapenda rangi, japo kuna watu wengine hawapendi. Kwa hiyo natengeneza hata toys za watoto, hata za watu wazima kama decoration. Nje ya hapo pia huwa natengeneza, hapa ni mimi natumia hata mashine za kawaida, sio tu za umeme. Huwa pia natengeneza hereni, natengeneza mikufu, natengeneza vitu vyovyote ambavyo nikikaa kwenye my creative table, yani nikikaa kwenye meza yangu ya ubunifu, huwa nakuja tu na idea, ngoja nitengeneze kitu fulani. Kwa hiyo nachukua muda nafanya hivyo vitu, na hiyo inanisaidia sana. Mfano hii ilinibidi niende darasani nikajifunze kutumia udongo unaoitwa polymer clay. Japo baadhi ya vitu huwa natumia vitenge, mfano kama hizi pete natumia vitenge tu ili kuweka rangi fulani ya Kitanzania. Japo huku watu hawapendi kuvaa rangi rangi, lakini hivyo najitahidi kuchanganya. So kuhusu udongo ambao huwa nautumia, kuna udongo fulani unaitwa Fimo au polymer clay. Huo udongo una design rangi unazozipenda. Ukishamaliza ukitengeneza mkufu unaweka kwenye oven, baadaye inakaa kama mkufu kabisa. Udongo mwenyewe ndio hapa. Kwa hiyo unakuwa katika rangi tofauti tofauti, alafu wewe ndio unafanya kuzichanganya sasa hizo rangi ili kuweza kupata design unayoitaka mwenyewe. Na hii ndo box yangu ambayo mara nyingi nimeweka vitu vyangu ambavyo nafanya katika kutengeneza, kutumia katika kutengeneza hereni na vitu vingine. Na udongo mwingine ambao nishawahi kuchanganya ni huu hapa. Yaani naweka rangi tofauti tofauti ambazo baadaye natumia maumbo, natumia vyombo kama hivi hapa ambavyo vinakuwa na maumbo tofauti tofauti. Katika hayo maumbo tofauti ndo napata hereni au vitu vingine. Na hapa ni mimi nilipokuwa sokoni mwaka jana 2020 na mwaka juzi. Hii ni mwaka juzi 2020 na ngapi. Jamani, kama unataka kuangalia vitu gani ninavyovifanya, unaweza ukaingia Instagram. Kuna channel yangu moja ya Instagram, page yangu ya Instagram inaitwa Africansha. Ukienda pale hata kwenye page yangu ya Instagram ya kawaida utaiona. Na hii hapa ni mimi nikiwa namhudumia mteja. Ya, vizuri kabisa. I say, ukiamua kufanya hobby, ukiamua kuwa na hobby yoyote, ukaibadilisha hobby ikawa ni biashara, utafurahi sana kwa sababu ni ujasiriamali fulani mdogo. Hasa hasa wale walioko Ulaya. Unajua kuna wakati mwingine unakaa tu nyumbani, unawaza nifanyaje, kuna kingine chochote cha kufanya. Unaweza ukaingia tu YouTube, ujifunze baadhi ya vitu. Tafuta kitu ambacho unahisi kwako kinaweza kukufaa, basi ingia tengeneza. Vitu hivi ni vidogo sana, lakini ukienda navyo sokoni vinakupa smile nzuri mno. So ni hobby ambayo inachukua ni miezi kadhaa tu Kwa kipindi cha baridi ndicho nachotumia sana, lakini vipindi vingine nakuwa niko busy mno. So ni matumaini yangu kwamba umekuwa inspired, na kwa wale ambao walikuwa wananiuliza naweza kufanya kitu gani, basi hiki ni moja ya kitu unaweza kukifanya. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena kwenye video inayokuja.